Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa peji za udaku bwana, baada ya kumnasa bwana mdada Aaliyah sasa hivi kuonekana kumbe kweli ana mimba na ndio maana bwana sasa hivi haendi tena live na nini, tunakuwa tu tunasikia sauti unaona, lakini yeye hatumuoni.
Yep. Okay. Mm. Sawa.
Unaona bwana, watu walikuwa wanakataa, watu wa pale Wasafi, kuna yule director wa Refresh aliweza kukataa akasema bwana sio kweli, Aaliyah hana mimba.
Sawa. Okay. Na kina Dida siku ile walikata.
Na kina Dida pia walikataa kwamba Aaliyah bwana hana mimba, lakini kumbe bwana Aaliyah ana ujauzito na video zimeweza kusambaa.
Yeah. Sawa.
Sasa tuangalie hapo video ambazo hizi ni video ambazo jana kina Juma Lokole walienda kumsurprise Esma Platnumz.
Sawa. Sawa.
Alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, so akaenda kumsurprise na vigoma na nini na vitu kama vile.
Sawa.
Tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia mara mbili mbili, tunaweza tukajionea kabisa kwamba mdada huyu bwana hana hata nguvu ya kusimama na kuanza kama wengine.
Mm. Za kucheza cheza. Kwanza kucheza kama wengine. Yeye katulia.
Yeye amekaa, wamemwambia kaa.
Ameshajichokea. Wewe pumzika tu, wifi. Kaisma akamwambia wifi kaa tu hapo pumzike.
Unaweza kukuta huyu hapo eti anaheshimiwa.
Ya, unaona hapo kuna Mama Dangote nini nini nini. Lakini
Yaani light kama angekuwa hiyo mimba sio ya nani, asingeenda hata pale.
asingeenda pale. Sasa angeenda, yani mimba, yani anaenda kufanya nini wakati mwenye mimba ni mtu mwingine tu, mshikaji. Yeye tu ni mfanyakazi.
Yeye ameshamaliza kipindi, akae nyumbani apumzike.
Anapumzika. Lakini kaenda
Lakini sasa hivi anaona wifi yangu atanichukuliaje? Mimi mimba bado ndogo hivi niache kwenda kweli?
atanionaje mimi? Acha tu niende. Sasa Mondi. Mondi ni Mondi kama kweli mtoto, kama kweli na hii mimba itakuwa ni ya kwake, basi huyu kijana ni moto.
Sasa kwamba nyie mmeona kitu za ndani kabisa, mzigo ni wa bosi mkubwa. Ila bigi.
Mondi. Bigi kama bigi. Bigi kazini. Na kawaida, kawaida sana, mtoto wazuri sana. Zamani kuna mshikaji wangu mmoja, kuna rafiki yake yani alifariki juzi kati, akawa ananiambia kwamba yule mshikaji bana ana watoto 26 na kila watoto wana mama yake. Nikasema kweli? Akasema kabisa. Kwa maana yake ndo kama Mondi hivi sasa, kama sasa hivi Mondi huwezi jua sasa wale wanaojitokeza, kama alisema kwamba nao 6, kwa maana yake na huyu tena ikitokea hali ya anakuwa 7, kwa hiyo wanakuwa ni watoto tofauti tofauti. Bado sasa wengine ambao hatuwajui, unajua kuna zile za unashindwa, umekutana na Mondi lakini ana mimba yako, lakini unashindwa jinsi ya kumpata, kuwakilisha, kuleta mtoto kama mtoto ni wa kwako. Hatari sana. Huo ndo wanaume wanaitwa. Nguvu za unaonyesha kwamba kiasi gani una nguvu. Watoto wengi ni nasema ya pesa pia ipo, haina haja ya kwanza kwa
Nasikia na Mwijaku alikuwa anasema kwamba watu wa Kigoma ndo sifa yao.
ya watoto wengi. Kwa maana yake pia inaonyesha kwamba wewe kweli ni mwanaume. Hata nani Mshompota sema kwamba unapokuwa na watoto wengi kwa unaonyesha kwamba wewe ni mwanaume. Lakini siku hizi eti mtu watoto wawili, watatu, hata anasema mimi nimetosha. Huo sio, yani unatakiwa upige watoto kuanzia 8 kuendelea. Nikasema ise mbona ni hatari sasa.
Yeah.
Mwanamke mmoja huyo unamchosha, la mwanamke mmoja unamchosha.
Yaani anatakiwa wengi.
Sasa wengi tena ndugu yangu, kama imani yako haikuruhusu kuwa na wengi hivyo, alafu utakuwa oe sasa, sio tu uzae nao.
Wanawake wengi.
Unajua wengine pia wako tayari hata kuzaa, wapo tayari hata kuzaa tu na mwanaume kama ana pesa, wanajua kwamba matumizi atatoa. Ndio maana kina Imedi wana watoto wengi sana. Kuna wanawake pia unakuta tu anataka kuzaa na Imedi. Imedi naomba sikiuzae tu mtoto, nataka tu rangi yako hiyo. Unajua zile. Kwa hiyo pesa kama ipo, wanawake hata wanaotaka kuzaa tu na wewe wanakuwepo tu wengi sana.
Kwa Mondi yeye fresh tu yani. Wanaona tu fresh, mimi nikishazaa na Mondi babako alikuwa ni msanii mkubwa enzi hizo. Na wewe labda unaweza kupitia kwenye nyota babako na msanii na wewe. Ndio maisha yanavyoenda.
Huyu hapa kaja akasema jamani, amkeni amkeni amkeni, mnarara mna raha gani? Amkeni. Kwa sababu kwamba tushaamka ise, kwa sababu kwamba da mpaka nimeamka jamani. Huyu dada huyu mwingine anasema kwamba na ni binti 2022, ni mwaka wa ku remember,
Sawa? 2022.
ni mwaka wa ku remember and it's a girl.
Okay.
Ana maana gani kwamba mtoto aliyomo tumboni ni binti, ni wa kike?
Ni wa kike. Au ndo yale maneno ya Mondi aliyoandika kwamba mwaka 2022 ni mwaka wa kukumbuka. Okay.
Sasa kwamba watu hawajui kinachofuata. Kuna kitu kwamba kuna kitu kinachezwa WCB. Wataalamu wa kiki nimewanyoshea mikono juu, hawa jamani moto.
Kumbe kuna kitu ambacho kinachezeshwa, sisi hatujui chochote kinachoendelea. Okay. Yeye ameshajua.
Huyu anasema kwamba but I think this is not a kick. It's a true issue but they want it to be a surprise. Yani ni kweli Aaliyah ana mimba ya Diamond na atavalishwa pete au kuolewa na Diamond soon, ila hawataki watu wajue mapema. Ndio maana Zuchu anatumika sasa kama kubrag na Zuchu anampatia ila wajanja tumeshajua.
Okay. Kwa Zuchu sivyo anatumika aonekane yani yeye ndo mhusika kwa 100%, lakini pete anaenda kuvishwa mtu mwingine.
Yeye ndio mhusika, yeye anavishwa Aaliyah.
Itakuwa ni surprise sana kikweli, na watu watafurahi. Mimi naona watu watafurahi sana. Watasema hey, jamani. Ngine Zuchu kama vile watu wengine wakaelewi nini. Kenya kanasema ni bosi wangu. Mambo ni moto sana. Kwa hata kina Juma Lokole ameshafeli sasa kama ndio hivyo yani. Au wenyewe tu wanaamua kutupoteza.
Kwamba
Hadi kina Juma Lokole watakuwa wamefeli yani wenyewe kujua kama je ni Aaliyah au ni Zuchu. Kama ikitokea sasa Aaliyah ndo akachukuliwa na bosi. Kina Juma Lokole maana wenyewe mchanga nani akili zao imefeli.
alafu na pia wenyewe
Wamepewa na wenyewe kila kitu.
wamehusika katika kuficha.
Kuficha. Okay.
Sasa kwamba she won't get married to Diamond Platnumz at all. It's a Zuchu who is dating him. Diamond will marry kwamba will marry Zuchu when his mother is dead. Kama Diamond atamuoa Zuchu, yaani kama mama yake yuko hai hawezi kumuoa Zuchu.
Hata na mambo. Hawezi kupata hadi hawezi akamuoa. Wanasema watu wengi wanasema kwamba Mama Dangote akiwa hai Diamond kuoa itakuwa ni kazi sana. Jamani, kwa nini? Wanajua wao sababu za nini Mondi asioe.
Mwingine hasa kwamba wanabifu na Zuchu, hasa kwamba nyie na Obama mpe Mubaraka katika familia yenu, ndio mtajua Mungu yupo. Washenzi sana nyie, hii familia ya Diamond.
Obama nyie na Obama.
Nie na Obama mpe Mubaraka katika familia yenu, sijui ndio maana gani. Sasa kwamba kama kitumbo basi hata Esma tumeona tumbo pia lipo.
Kwa ni kita amna Ali aga ni mwembamba ni Esma kidogo sema chiki, ndio maana anaenda gym nini, anasema kwamba tumbo limeshakuwa kubwa. Lakini huyu hapa hatukuwahi kumzoea hivyo. Kwa sisi tukaanza kuona hivyo mabadiliko ya kasi, alafu hachezi chezi kama wenzake nini, yeye katulia tu, manake tunapata uthibitisho kwamba huyu hapa atakuwa kuna kitu ana kidude iko kimejaa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.